This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikifunza ama nikiminister kuhusu areas of divine deliverance, na nataka kuongezea juu ya area moja ambayo niliita demonic manipulation. Demonic manipulation. Kabla hatujasoma neno, nataka kufanya definition kiasi ili tuelewe vizuri kuhusu demonic manipulation. Na demonic manipulation ni nguvu za kipepo ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa giza zikitunasa kwa njia ya kutu influence kufikiria kinyume na ukweli wa Mungu. Hiyo ni moja. Zikitu influence kuwa na mtazamo ambao ni kinyume na ukweli wa Mungu na ukweli wa neno la Mungu. Hiyo ni ya pili. Na ya tatu, zikitu influence ili ya kwamba tujione sisi hatujafika kiwango kile kinastahili mbele ya Mungu. Basi hiyo inafungua mlango wa kujidharau, kuona sijatosheleka. Hiyo inakuondoa katika safety ama safety, usalama wa kiroho ambao tunapokea kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Nataka ushike ya kwamba kama vile nimesema, ni nguvu za yule mwovu shetani ambazo zinafanya kazi katika mawazo zikiwa na nia ya kucontrol vile unafikiria, kauli zako na mwelekeo wako katika maisha na mtazamo wako kama mtu wa Mungu, mtazamo, perception. Hizi nguvu zikinasa mawazo yako zinaweza kugeuza vile mienendo yako ilivyo, na unaweza kujikuta unafuatana na mambo ambayo yanakuwa hasara katika maisha yako bila wewe kupenda na bila wewe kutaka. Kwa hivyo ni nguvu za kipepo ambazo zina influence hali yetu ama mtu wa ndani ama kauli ya mtu wa ndani, kauli, decisions za mtu wa ndani zinakuletea, zinaweza kucorrupt maisha yako ili uweze kuona kama umedharauliwa. Simply inaweza leta madharau katikati ya watu, kukosana katikati ya watu, ama inakudanganya fulani hakupendi, ili ya kwamba uweze kujitenga nao. Kanisa halinipendi, inataka tu uweze kujitenga na kanisa, unaona, ili uwe mahali ambapo haya mapepo yataweza kukumalizia. Haya mapepo ambayo ni hufanya kazi katika ulimwengu wa giza. Hufanya kazi katika ulimwengu wa giza, yana uwezo wa kuweza kucontrol mienendo yako, lakini zaidi ya yote kauli na mtazamo sorry, kauli na mtazamo wa moyo wako. Unaweza kujikuta kwamba unakata kauli ambayo inakutesa. Jambo lingine ni ya kwamba ulimwengu wa giza unaweza ingilia mazingara yako, that is watu wale wamekuzunguka, hali ya maisha, watu wale wamekuzunguka ni kama vile nimesema ya kwamba watu wa familia mkishakosana ama kunatokea mambo ambayo utaanza kuona ni kama hawakupendi, hawakuappreciate. Pengine ni mke na mume, anaanza kuona huyu ani appreciate, huyu ani appreciate. Na hii ndio genesis ama mwanzo wa talaka nyingi zinaanza katika vita vya mawazo, ambayo mawazo yanakuwa corrupted kutokana na mtazamo wa mambo jinsi yalivyo. Vile mimi ninaona sivyo mke anaona, vile mke anaona sivyo mume anaona. Pia uweze kucorrupt mazingara kwa njia ya kama ni unapoteza kazi, unaona kwamba Mungu amekuachilia, unaona ya kwamba hauna tumaini, ama tu calamity zingine zinatokea and calamity zingine zinatokea ambazo zitasukumia mawazo yako kukata kauli mbaya. Leo nataka uappreciate ya kwamba si mtu upenda. Amen. Si mtu upenda mambo haya kutendeka. Lazima ujue kuna nguvu za pepo, kuna nguvu zingine beyond level ya mtu ambazo zinafanya kazi, zikiharibu mawazo yake, fikira zake na kufikiria kwake. Inaiba uwezo wa mtu wa kufikiria vizuri na kujiappreciate na kuappreciate wengine na kuappreciate mambo ambayo Mungu ametenda ama anatenda katika maisha yake. Kitu kizuri cha kupima kama mtu ama wewe kujipima wewe mwenyewe ni kuangalia kwamba kama upendo wa Mungu unafanya kazi ndani yako, na upendo wa Mungu unaanza kwa kumpenda Mungu na kuappreciate Mungu. Ya pili, kujiappreciate wewe mwenyewe. Upendo wa Mungu unapatikana kwa kutambua kuna Mungu ambaye anatupenda, anatutambua, anatutendea mazuri. Ya pili, wewe mwenyewe kujiappreciate wewe mwenyewe. Na ya tatu, kuappreciate mazuri yale ambayo yanatendeka kukuzunguka. Utakuta ya kwamba watu wengi katika imani huteseka kwa sababu ya huyu roho mbaya wa manipulation. Utakuta ya kwamba wengi hushindwa kuendelesha kazi ya Mungu sababu ya huyu roho mbaya wa manipulation. Utakuta ya kwamba hata viongozi wa nchi huweza kuharibu maisha ya watu na kuharibu nchi wakiongozwa na huyu roho mbaya wa manipulation. Manipulation simply basi ni uchawi wa aina fulani ambao una uwezo wa kukupumbaiza na kukufanya mjinga. Na we si mjinga, lakini unakubaliana na mambo ambayo ni ya ujinga, si kupenda kwako. Ukiona watu wakikataa kuokoka, ni huyo roho ambayo huwa amewapumbaiza, anawakosesha kuona nuru ya Mungu, ukweli wa Mungu, wanaona uongo wa shetani. Wanakuwa comfortable katika uongo wa shetani.
Hata watu ambao unaona katika wokovu wanaenda maisha ya vuguvugu ni kwa sababu huyu roho anakuja anawadanganya, because manipulation, huyu roho wa manipulation hutumia uongo, hutumia uongo na hutumia njia za kutwist ukweli wa Mungu. Ukiona watu hawakubali Yesu Kristo kwa njia moja ama nyingine, kuna mahali ambapo huyu roho wa giza alirelease giza ndani yao. Inaweza kuwa pengine alitumia watu walionena maneno ya uongo, walionena maneno ambayo yalipumbaiza huyo mtu kimawazo. Huyu roho hutumia watu, huyu roho wa giza hutumia watu. Yes, na huwezi kujua mtu anatumiwa, lakini tutajua na mazao ya maisha yake, na tutajua pia na mazao ya mienendo yake. Tutajua ni roho gani ambaye anamuongoza, kama ata miss out kuwa na attributes za roho wa Mungu ya upendo, uvumilivu, kiasi. Amen. Katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 5, ni wakati tuanze mstari wa 5, ni wakati Paulo walipoombewa kule Antiokia, wakawachiliwa waende wakahubiri Injili. Naleta mfano huu wa Biblia kama njia yetu ya kuweza kuelewa vile roho huyu hufanya kazi, sababu huyu roho is at work even within us. Amen. Yuko katikati yetu, analeta confusion, anapingana nasi. Lazima tujue how to deal with that spirit of manipulation. And when they were at Salamis, they preached the word of God in the synagogues of the Jews. And they had also John to their minister. And when they had gone through the Isle into Paphos, they found a certain sorcerer, a false prophet, a Jew whose name was Bar-Jesus. Naona karibu akuwe Jesus. Which was with the deputy of the country, Sergius Paulus, a prudent man who called for Barnabas and Saul and desired to hear the word of God. But Elymas, the sorcerer, for so is his name by interpretation, withstood them, akawapinga, seeking to turn away the deputy from the faith. Then Saul, who also is called Paul, filled with the Holy Ghost, set his eyes on him and said, O full of all subtlety and all the mischief, thou child of the devil, thou enemy of all righteousness, wilt thou not cease to pervert the right ways of the Lord? And now behold, the hand of the Lord is upon thee, and thou shalt be blind, not seeing the sun for a season. And immediately there fell on him a mist and darkness, and he went about seeking some to lead him by the hand. Then the deputy, when he saw what was done, he believed, being astonished at the doctrine of the Lord. Hallelujah. Hii ni hadithi ambayo wengine wanajua. Paulo alikuwa enda kuhubiri, wakaingia nyumba ya mfalme ambaye alikuwa anatawala, governor alikuwa anatawala maeneo hayo. Lakini walipoanza kumhubiria, kulikuwa na advisor mmoja huko anaitwa Bar Jesus. Kumbe huyu mtu ndio alikuwa anatoa advice mzuri kwa proconsul ama kwa governor, lakini alikuwa kikao cha pepo wa giza wa kuleta confusion na wa kupinga neno la Mungu lisienee katika territory hiyo. Lakini hawakujua, walifikiria huyu ni mtu mwenye hekima, ni mtu ambaye anasaidia governor. Lakini saa ile Paulo alianza kuhubiri kwa huyo governor, na yeye kwa nguvu zake za giza Akaanza kupingana. Na kwa sababu yeye ni kikao cha huyo pepo ama hayo mapepo, tunaona ya kwamba aliweza kujua roho ambaye anahubiriwa na Paulo na Barnaba atakuja kuondoa hiyo giza katika maisha ya watu wa maeneo hayo. Yeye alikuwa anaongoza gavana kwa uongo. Akajua ya kwamba kikao chake kitaharibiwa. Kwa hivyo akaanza kupingana na Injili. Akaanza kumanipulate. Hao akimhubiria hii na yeye anaigeuza kwa uongo kwa gavana, mpaka gavana anachanganyikiwa. Ya? Anaweka shaka kama vile shetani aliweka shaka katika mawazo ya Eve katika kitabu cha Mwanzo. Akasema, na kweli Mungu alisema msikule. Huyu roho hutumia mbinu za uongo. Uongo ambao ni mpole, ni uongo ambao hauna vita, lakini anageuza mawazo ya reasoning yako, unaanza kureason na wavelength za kipepo, za kishetani. Sababu wakati Eve kabla hajakutana na shetani, wavelength yake ya mawazo ilikuwa controlled na ukweli wa neno la Mungu na heshima za kiungu, ule mti msile. Lakini alipokutana na shetani akamsikiza. Shetani akamwambia, na kweli Mungu alisema. Saa hiyo hizo nguvu za pepo zikaingia mawazo ya Eve ama Hawa, zikaweka giza mawazo yake, akawacha kufikiria kama katika influence ya ukweli wa Mungu na upendo wa Mungu. Akaanza kufikiria sasa katika uongo wa shetani, akauamini. This is what happened to the devil, you must understand. Tunapoombea watu wetu, tujue ya kwamba wamejazwa uongo wa shetani, ili mtazamo wao wa injili unakuwa corrupted, wanadharau, lakini huoni kama wamedharau. Ni kwa nini mtu anakataa kuokoka na unamwambia na anajua kuna moto wa milele na kuna uzima? Kwa nini anakosa kuchukua mazuri, anachagua mabaya? Si kupenda kwake. Na sasa hivi tunaenda injili, hii ndio mambo tunatakiwa kuomba, kufunga hayo mapepo, kudili na hayo mapepo kwanza, hata kabla tujaenda injili. Haleluya. Kuwafungua. Naona Paulo akawacha kuhubiria governor, akadili na hiyo pepo iliyokuwa ndani ya huyo mtu, akadili na huyo mtu. Lazima ujue hii mapepo ingine, section ingine inakaaga ndani ya watu, inawafunza kudharau watu, inawafunza ama inaweka ndani yao kudharau watu, inaweka ndani yao vita, inaweka ndani yao kuto appreciate mazuri ambayo yametendwa, lakini zaidi ya yote inawaweka giza ili ya kwamba hawawezi kuona nuru ya Mungu, wanaona tu giza ya shetani. Lazima tujue ya kwamba tuko katika vita katika dunia hii, na mawazo yetu ndiyo kiwanja cha hiyo vita. Bwana asifiwe sana. Mawazo yetu ndiyo kiwanja cha hiyo vita. Biblia imetuambia ya kwamba siku hizi za mwisho, katika Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba, nasoma hapa ya Kiingereza, alafu nitazungumza Kiswahili. Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa kwanza, now the Spirit expressly says that in latter times, ama siku hizi za mwisho, some will depart from the faith by devoting themselves to deceitful spirit and teaching of demons. Nataka ujue ilitabiriwa nyakati hizi za mwisho watu watapenda mabaya kushinda ukweli wa Mungu. Hatujakuwa na wakati nchi yetu ya Kenya wakati washoga wanasimama wanasema mimi ni mshoga. Hata hatungefikiria kitu kama hiyo. Hatungefikiria.
Hakuna majira tumekaa nayo mbaya kama majira tulio nayo sasa. Watu wanapinga neno la Mungu. Watu wanaingia makanisa. Mahali watu walikuwa wanatorokea, watu wanaingia na kufanya mabaya. Ni kwa sababu giza ya shetani imejazwa. Na hii inatuchallenge waombezi ama watu wa maombezi ya kwamba tuna kazi ya kufanya. Ilitabiriwa, wandugu na wadada, ya kwamba hata wengine watatoka katika imani ya kweli. Wakishatoka katika imani ya kweli wafanye nini? Waweze kufuata mapepo. Kwa hivyo in summary nasema spiritual manipulation ni uongo wa hali ya juu sana ambao unafanya kazi katika level ya kiroho. Amen. Tunapozungumza mambo ya spiritual manipulation, tunazungumza juu ya hata nguvu za mapepo ambazo zinaweza orchestrate kukos mambo mabaya kutendeka ili muone kama ni Mungu hakuwahurumia au hakupenda ama ameua hawa watu ama amekosi hizo calamity. Na hapa sasa ndipo tunaingia hali ya juu sana. Tunakuta mitume ama wajumbe wa huyo pepo ama manabii wa huyo pepo wanaitwa diviners. Wale ambao wamepewa uwezo na hayo mapepo kutap katika ulimwengu wa kiroho ili waweze kujua vile hayo mapepo yamefanya. Wakati mwingine yanafanya kazi na spirit ambayo inaitwa familiarity. Ni kama wakati Sauli alipokosana na Mungu akaishi katika giza ya shetani. Iko wakati alienda kwa a diviner akamwambia niletee roho ya Samueli. Lakini si roho ya Samueli aliletewa, sababu Samueli hakuwa na uhusiano na roho wa shetani mahali. Hapa ndipo sasa unaona tunasema kwamba ati mtu wenyu akikufa roho yake itakuja kukutembelea. Watu wakifa roho zao tumewachana. Na hiyo ndio ukweli. Roho zao tumewachana, hatutaonana tena as much as we love them. Hatutaonana tena. Hakuna uhusiano wale waliokufa na wale walio uhai. Njia ni moja tu ya kumwamini Yesu Kristo ili na sisi tutakapokufa tukutane mbinguni. Wacha niwaambie ukweli. Hakuna mahali watu wekwa peponi. Hakuna kitu kama hiyo. Kibiblia hakuna mahali watu wekwa peponi. Watu wakikufa tunajua ni kulala wanalala, wangojee kufufuka. Wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, siku yao itafika wakati mwanakondoo atakaporudi, watoke kwenye makaburi. Na sisi tulio uhai tubadilishwe mili hii, tukutane hewani, ndio inaitagwa rapture. Lakini wale hawajamwamini Yesu Kristo hawatakuwa raptured, watakaa tu kwa giza. May I correct your theology? Watakaa katika giza. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo tutaenda kwa harusi inaitwa harusi ya mwanakondoo. Haleluya. Tutatawala na yeye miaka 1000. Baada ya hiyo ndio tarumbeta ya Bwana itafanya nini? Wafu watafufuka. Wale hawajamwamini Yesu Kristo waende katika hukumu, mbele ya kiti cha hukumu. Na sisi je, tutakuwa wapi? Biblia inasema sisi tutakuwa pamoja na Yesu tukihukumu hawa. Wakienda motoni, tunaingia katika kuzawadiwa. Tunaishi na Yesu wetu milele. Kila mtu na taji kwa sababu ya kazi yake aliyofanya. Ati mtu akifa akiwa kwa sanduku anazungumziwa, mnaitaka tribute. There is no way you can communicate with the dead. There is no way you can communicate with the dead. We need to understand very well. Hizo ni roho za mapepo ambazo urandaranda na kutembea na kuja kututisha. Ati sijui nani wetu alikuja, sijui nani wetu alisema nini, sijui nani wetu.
Zikemee, sema hatuna uhusiano hata kidogo, hatuna uhusiano. Wacha mimi ni pastor wenyu, wacha niwafunzage ukweli wa Biblia ili muishi dunia hii katika raha ya Mungu. Msiishi kutishwa na watu, hati fulani alisema hivi, hati fulani alisema hivi. Kama alisema, alisema ndio sawa, mambo yake ilikuishia wapi? Mambo yake ilikuishia hapo. Yes. Kile tunafanya, tunaheshimu waliokufa. Biblia inatuonyesha hivyo, wanazikwa vizuri, makaburi yao tunaiheshimu, maeneo yao tunaheshimu, sababu Biblia inasema kaburi zitafunguka. Na mambo yetu inafika wapi? Mambo yetu inafika hapo. Sasa turudi tena kwa madivina, ndio manabii na mitume wa mapepo, na kazi yao ni kuendelesha uongo wa shetani ili watende mambo katika nguvu za shetani. Madivina namba moja, wana nguvu ya kuona kile ambacho kinatayarishwa katika ulimwengu wa giza. Ya pili, wana uwezo wa kuorchestrate, kucause mabaya yatendeke, sababu wanakuwa empowered na mapepo. Mapepo ni real, lakini hawana mwili kama huu wangu wa kuishi. Wanaweza tu kuinfluence mawazo yetu na kutuharibia mazingara ili aweze kuinfluence mtazamo wetu wa mambo. Kwa hivyo inapea wanadamu nguvu ya kuweza kuelewa. Wale wamesubmit kwa hayo mapepo wanapewa nguvu ya kuweza kuelewa. Wanaweza kukuonyesha mambo yatakayokuja, wanaweza kukuonyesha mambo ambayo yalipita, wanaweza kukuambia yale yatakayokuja, sababu hao ndio wanakosa hayo mabaya. Hawezi kukuambia mazuri, wanaambiaga mtu tu mabaya, na lazima utoe fine kwa hayo mabaya. Kama unataka protection ya hao madiviner, utoe pesa. Mahali kwingine ambapo intensity ya mapepo iko zaidi, wanaitishaga mpaka uhai, kuwawe mtu ili damu iweze kumwagika. Wakati ambapo hizo nguvu zinafanya kazi katikati yetu, hapo ndipo zinaweka uongo katika mawazo yetu, hapo ndipo inatugeuza mtazamo. Tunakosa kuona mambo katika mtazamo wa Mungu, kama vile tumesoma Elimas vile alijaribu kusema maneno ambayo ni ya kugeuza mkuu asifikirie kulingana na neno. Ukitaka kujua mtu ambaye amenaswa katika level hizo, tunaweza kuwajua kwa sababu namba moja ya kutokubaliana na haki na ukweli wa Mungu. Unaona, at a point mtu atafika akatae kukubaliana na haki na nini ya Mungu. Ya pili, huyo mtu atapoteza neema ya tunda la Roho Mtakatifu. Lakini, na hapa unishike vizuri, huyo mtu kama atakutendea mema ama atakutendea tendo la upendo, ata demand back appreciation. Akikutendea tendo la huruma, ata demand your allegiance. Akikutendea jambo la upendo, ana demand kutoka kwako uwe ukitenda mambo vile yeye anataka. Biblia inasema ya kwamba hongo huweza kupofusha na hongo huweza kuharibu haki. Ukihongwa kama siku ya kura, uhongwe ili upigie mtu fulani kura, amepokonya uwezo wako wa kukata kauli. Sasa ile utaenda kuweka alama pale, unachagua nani, hautachagua vile wewe unataka, sababu already umepokonywa uwezo wa kufikiria, wa kureason. Lazima tujilinde wandugu na wadada kabisa kabisa. Na ndiposa sisi kama kanisa tunakataa Hizo hongo, tunakataa hiyo misaada. Saa ingine mnafikiria ni si siasa. Si siasa. Misaada mingine ina nguvu ya kipepo ya kutuweka mateka. Tukimpigia akipita, sisi ni mateka miaka yake yote. Hakuna kitu tutafanya. Hata pesa zetu ameteka mateka, sababu tumepeana utajiri wetu kwake. Sasa tulifungua mlango tukakataa utajiri wa kiungu, tukachukua utajiri wa mtu fulani ili tumtendee. Anatupokonya nguvu ya kuweza kuwaza vizuri. Sasa utakuwa very irrational. Very irrational. Can you catch up in the siasa za Kenya? Unakuta watu ni very irrational, irrational. You know what I mean? Katika choices zao ni very irrational. Ni very unreasonable. Kila mara sema, twamuthurire niki? Tulimchagua kwa nini? Lakini ulimchagua and you cannot do anything. Wewe ni mtumwa wa huyo hongo. Hongo hufanya watu kuwa watumwa. Hiyo ndio roho ya manipulation. Ame manipulate your free will. Ame manipulate your willpower. Ameishika. Kwa hiyo kitu umepewa, hiyo kitu umepewa kuna nguvu ya kipepo, ya kishetani. Unless ujikomboe kwa maombi na kutubu, inawezekana urudishe, urudishe. Yes. Ikiwezekana ufanye nini? Urudishe. Sababu as long as kinakaa, kitakuwa kikiongea. Na hapa ndipo lazima tuwe waangalifu sana. Mtu akija atoe sadaka kanisani, aweke hapa hata milioni 1, sawa. Tutakataza? Hata mwenda wazimu si akileta tu ni sawa. Sababu ni wa Mungu hata yeye na alete sadaka. Lakini si alete ili tumpee hapa atutolee hotuba. Ama ili ajaribu kutuconvince. I need you to understand manipulation. Sababu sasa ni kali sana this time. Inafanya kazi. Ndiposa unasikia, and this is in public domain. Watu wengine huenda kwa wachawi. Wale wanataka kuchaguliwa. Wanataka kufanya nini? Wanapewa vitu vya kuja wakimwagaga constituency yao ama maeneo yao. Tumesikia watu wamekufia barabarani, kuna kutwa ndani ya gari zao vituko, sababu wametoka Tanzania kwa wachawi, wametoka Mombasa kwa wachawi. Hizo ni nguvu za kipepo mtu amepewa aje nazo maeneo yenu, akizinenea ama zichanganya zile pesa unapata, unakuwa pumbavu. Is that a good word too? Pumbavu ni mtu aina gani? Mjinga. You become cabbage. You cannot reason. Na unaona ni mtu ni mzima kama mimi. Unaona mtu ana akili amesoma kama mimi. Lakini ikifika hiyo point ni mjinga. Ni mjinga. Lazima ujue ya kwamba hiyo ni spirit of manipulation. Manipulation nyingine inakuja kwa maneno, maneno. What somebody talks carries a power of conviction. It carries a lie, a super lie, you know? Uongo, hata huwezi kudetect ni uongo. Ndio nilisema nikianza, manipulation ni uchawi na ni uongo. Did you get that? Manipulation ni uchawi, inakudhiorora mpaka you cannot think, you cannot reason. Inakupumbaza, that's the right word. Yes. Na manipulation nyingine, niko kwa level nyingine, si ya kupewa kitu, lakini ya maneno. Ya maneno, mtu anazungumza maneno, unakuwa captured. The moment umekubaliana, unatikisa kichwa na unainua mkono, twi hamwe, twi hamwe, nĩ gĩa kũgũrũ kũu gĩtiĩ kwenda thogithi. Wakikundi wanasemaga hivyo. Ama sivyo, nasikiaga mtu akiambiwa ni ya mguu hiyo, hiyo kiatu, sawa, hata haitaki socks. Umekwisha, finished. Ukiinua mkono useme ni hiyo, wewe already umeingiwa na nguvu za uongo wa shetani na giza ya shetani, umekuwa captured. Mnasikiaga kitu inaambiwa state capture. State capture ni sababu iko kitu walikula ya state.
Sasa hawezi sema kinyume. Mnasikiaga tunaambia watu walipewa madaraka fulani, sasa ili hawezi pinga serikali, na tunajua hiyo ni hongo. Unaweza pewa kiti mahali na ni kuhongo, unahongwa. The moment unakubaliana umekwisha. Na kanisa lilijikuta liko katika level hiyo, ama over the ages kanisa la Yesu limejikuta katika shida kwa sababu ya compromise. Compromise. Compromise with the tradition. Tunataka kuwa kitu kimoja, hatutaki upingamizi. Mungu wenyu na Mungu wetu ni sawasawa. Hakuna Mungu wa Kirinyaga na Mungu wa mbinguni. Wote wanakuwa Mungu mo. Uongo akagi. Watu wetu wanasemaga ati kwamba makanisa ni mitiriro. Najua mitiriro ni ile miti ya ku rafters, truss zinakujaga nyumba zetu za kinyumbani za kienyeji, hii inakuja, hii inakuja, ati kanisa zote zitakutana hapa juu. Kanisa ya mlevi, ya mkora, ya mwizi na nani, zote zinakutana wapi? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si kweli. Kwa nini mnasema kama mnataka kusema vizuri? Ni kweli ama si kweli? Si kweli. Wengine Mungu wanaosifu si Mungu tunasifu. Sababu Bwana sema Bwana asifiwe, jioni yuko wapi? Yuko kwa uchawi. Yuko kwa ukora. Huyo mtu tunasifu Bwana moja. Lazima Wakristo tujilinde. Tujue ya kwamba huyu roho yuko kila mahali ambapo anakimbizana na sisi. Bwana asifiwe sana. Yuko kila mahali anakimbizana na sisi. Mnakumbuka Delila na Samson. Kwa hivyo manipulation nyingine inakujaga kwa uhusiano. Unaweza husiana na mtu guy, mambo yako yote yaharibike. Ulikuwa na mali, mnaingia biashara na mtu ambaye ndio madhabahu mengine. Kule anatolea sadaka, siko tunatolea sadaka. Yule Mungu anambariki, sio anatubariki sisi. Unashindwa ni kwa nini mambo yangu yameendelea namna hiyo. Unaweza kuwa urafiki, nyinyi vijana na wasichana, unaweza kuwa urafiki na mtu aharibu maisha yako, destiny yako forever. Completely. Na marriage ni baraka. Two people, man and woman coming together, inawapea baraka ya kiungu. Every marriage ambayo haina manipulation, yes, inaleta baraka. Unaweza kuwa na rafiki, I give you an example. Rafiki ambaye anakuudhi tu saa yote. Nyinyi vijana, anakuudhi tu saa yote. Alafu sasa mkikutana unasikia umefinywa roho, alafu anakuambia, kama nilifanya mbaya basi nasema ni sorry. Hiyo ni manipulation. Mmeshakutana mambo kama hayo? Kama uliudhika, nimesema ni sorry. Anataka uje upande wake, si ya kwamba amekuja upande wako. Amekununua na hiyo uongo wa maneno. Sasa Samson alimanipulatiwa na mpenzi. Alimanipulatiwa na, kama unanipenda, si niambie tu, kwani iko ubaya kusema pale? Lakini Mungu alisema usije ukasema nguvu zako pale zinatokea. Kuna siri ya madhabahu kama haya hutaki kuambia hata nani. Kuna mambo Mungu akikufunulia hautaki kuambia hata nani. Hapana. Sababu hiyo ni covenant yako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu anatutendea lakini hatuwezi ambia watu, sababu ni ya dhamana. Tukisema tumeipoteza. Sasa kwa hivyo manipulation nyingine inakuja kwa njia ya kuhusiana kimapenzi, kuhusiana kirafiki.
Ya Samson ilileta mambo mbaya. Ya Ahab na Jezebel ilileta mambo mbaya. Jezebel alimanipulate Ahab mpaka Ahab akamjengea madhabahu katika kikao cha Mungu wetu. Hapa sasa ndio shida. Tunapata kanisa linapoteza uwepo na nguvu za kiungu linapoanza kuchanganya mienendo yao, vikao vyao na watu wa madhabahu mengine. I know this is a bit radical, but lazima tu guard mpaka madhabahu haya ya Mizpah by force, by fire. Kuna mambo fulani hatuwezi kubali yatufikie. Na ukiona hata kama mimi nakuwa manipulated kidogo, mnaniambia ai, mundu wa Ngai wemenyerere. Unajua hata mzee what do you say? Utaro, what do you say in Swahili? Ushauriwa na vijana, sababu their mind is sharp. I may be dragging, ama saa ingine naona sitaki kukosea mtu. Hii ndio shida hata sisi mapasta. Unafika level ingine hautaki kukosea mtu, na mtu alikukuta tu vile ulivyo. Sasa sisi atatusaidia nini huyo mtu jameni? Si amenikuta hivi, shida zile nimekula, Mungu amenipeleka njia hiyo yote, nikafika hapo, si ni Mungu amenifikisha, nini ataniongezea? Kwa hivyo lazima tusimamie madhabahu yetu. Yes. Tusimamie madhabahu. Nani? Ahab alishindwa kusimamia madhabahu yake. Elijah alisimamia madhabahu yake. Na ndiposa unaona madhabahu ya Elijah yana nguvu. The moment kanisa tunaweza control demonic manipulation kanisani, hata katika mahubiri yetu, yasiwe ni mahubiri ya kuweza kucapture watu mind, wafikirie vile tunafikiria ama watende vile tunatenda. That's why in this ministry we speak things freely. We speak things freely. We ask you to contribute freely. We ask you to participate, and we tell you the biblical foundation of participating in serving the altar. Hallelujah. Sina haja ya kudanganya watu na kuwataperi watu. Roho ya kutaperi watu ni ya kishetani. Okay? Tusiwe kama Mafarisayo ambayo tunajua waliishi na matisho, wakitisha watu kulingana na kanuni ya Musa ABCD, kulingana na hii ABCD, ili watu waweze kunaswa. Biblia imetu warn sana ikilinganisha manipulation na uongo, ikisema ya kwamba katika Proverbs 12 mstari wa 22, ulimi ambao ni wa kudanganya, lying lips are detestable to the Lord. Mungu haupendi. Nimesema ni Proverbs 12:22. Yes. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha ya Bwana. Hey. Kama kuna watu wa kanisa wangesema amen. Maneno ya uongo. Kwa hivyo hata kama wewe ni kiongozi wa huduma, usidanganye watu. Ambia watu vile Biblia hii imesema. Watende wabarikiwe, wasitende wapate hasara. Praise the name of the Lord. Biblia inatupa onyo kwa sababu ya walimu wa uongo. Biblia pale inasema ya kwamba hawa hutokea kama kondoo, lakini hawa ni umbwa mwitu. Tutawajua kwa matendo yao. Mathayo 7:15. Tutawajua kwa matendo yao. Hallelujah. Lazima hata kama ni mahubiri yangu mnaipima kwa neno la Mungu. Hallelujah. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Hawa ni watu, ni watu na ni manabii. Mtu akitoa unabii atuache tuone ukitimia, asitulazimishe na kututisha Ati moto wa Bwana utashuka. Nyinyi msipofuata hii mtakufa. Tukikufa kwani tunaenda kwa shetani, si tunaenda kwa Mungu? Na si kila mtu atakufa siku moja. Yaani just be rough on some of these people. Kwa hivyo manipulation nyingine inakuja kwa walimu, manabii katika kanisa. Mafunzo kama juzi mwaka ingine tulikuwa na mafunzo iliyopeleka watu wapi? Shakahola. Na mwisho wake ni kifo. Hallelujah. Na mwisho wake ni umasikini. Mwisho wake ni kupoteza. Kwa hivyo nataka kusema kwamba njia nyingine ya kibiblia ambayo tunakuwa warned ni tuweze kugrow katika ukweli wa neno la Mungu. Mafunzo yoyote ambayo hayako katika ukweli wa neno la Mungu tuachane nayo. Haijalishi inafanya nini. Unasikia fulani alifufuka, sawa, hiyo ni tani yake afufuke. Unasikia fulani sijui alipata gari, shauri yake, wacha apate. Lazima atatoa sadaka kule ametoa. Ndiposa unaona sisi tukitoa sadaka hapa. Naangalia kitabu cha Waefeso 4. Praise the name of the Lord. Si maneno tunasikiaga. Oh, mhubiri fulani Mungu ameshuka sijui wapi town gani, na mhubiri fulani mambo inafanyika. Na si ndio tumekaa hapa siku yako ya shida, hata ungepata fare kwenda hiyo mahali. Na sasa unakataa kutoa katika madhabahu yako, unaweza kutoa madhabahu ati Mungu alinionyesha. Huo ni uongo. Hallelujah. Lazima tuangalie Waefeso 4 mstari wa 12 inasema, to prepare God's people for work of service so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Then we will no longer be infant, tossed back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teaching and by cunning and craftiness of men in their deceitful scheming. You must mark that scripture. That's how people are manipulated. Lakini wale mstari hapo juu inasema nini? Kwa nini nimeleta hiyo? Inasema kanisa limekuwa secured katika mikono ya manabii. Okay? Yeye ndio alipeana, okay? Wengine kuwa maaposto, wengine kuwa prophets, wengine kuwa evangelists, wengine kuwa pastors na wengine kuwa teachers, ili waweze kuprepare watu wa Mungu for work of ministry, ili kusudi wakamilike, wakamilishe watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. And that's our objective. Everything we do here is not for my glory, it's not for your glory, it's for the glory of the kingdom. Everything we open doors for you to do ni kwa sababu, wandugu na wadada, tunataka muweze kugrow, mukamilike, ili tuweze kufanya kazi ya huduma, kukamilisha kazi ya huduma ile ambayo Mungu ametupea mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Lazima tutorokee roho ya manipulation kwa njia ya kuzingatia ukweli wa neno ambalo tunafundishwa, likiwa na lengo ya kwamba kila mmoja wetu atakamilika, atajengeka, ili akuwe mtumishi katika madhabahu, ili ya kwamba asiwe mtu wa kuvurugwa hapa na pale. Si ndio Biblia imesema mstari wa 14, 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Manipulators hawa huja na roho ya ujanja, ya ukora, Kwa kuzungumza upole vizuri, kubembeleza na kukuconvince, hata kutumia neno ili ya kwamba uweze kugeuza mtazamo wako. Shetani kile anataka ni kukuondoa katika haki yako ya kugrow, kukamilika. Hallelujah. Analeta mafunzo kama upepo. Okay? Upepo wa mafundisho. Kunaweza tokea mambo ambayo unasikia hapa ndio Mungu yuko, hapa ndipo Mungu anafanya, hapa ndipo. Wandugu na wadada, uhoro lya mwaiguire na matu na mukiono ti wa Jehova, mutikanagaruruke. Aya, tumemaliza hiyo wimbo. Ati ile mambo ulisikia mwanzo, ile unasikia hiyo neno liko ndani yako lina uhai wa Mungu. Usidanganywe na mtu ya kwamba atakuletea uhai mwingine. Ule mwito ulisikia, wa ndugu na wadada, ule mwito unasikia kwa ushirika, unafunzwa. Ndiposa tuna insist ushirika mkufunzwa, unafunzwa hii, unafunzwa hii. Nilianza kusema kuja shule ya uombezi, kule shule ya huduma, kuja shule ya huduma. Sababu tunataka ya kwamba uweze kusimama imara, usije ukadanganywa na watu kwa mafunzo ya kipepo, usije ukamanipulatiwa na wachawi wa neno. Wachawi si wale wanatembea uchi usiku, wengine wanatembea na suruali na suti na tai katikati yetu. Usiheshimu mtu sababu ako na tai. Sikusikia good amen. Sikiza kwanza anasema nini. Sikiza upepo wake unavuma wa? Yes. Sikiza anaelekea wapi. Kama anataka kucapture mawazo yako na fikira zako, kataa katika jina la Yesu. Hallelujah. Kataa katika jina la Yesu. Wandugu na wadada, nimekuja kuwatangazia kwamba tujiokoe kutokana na roho mbaya wa shetani wa manipulation. Tuombe Mungu atupe hekima ya kiroho. Tuombe Mungu atufungue macho yetu ya ndani tuweze kuelewa yale ambayo Mungu ametuahidia. Lazima tukatae kuwekwa katika mitego ya shetani, kama Biblia inasema katika Timotheo wa pili chapter ya pili mstari wa 25, in meekness instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to the knowledging of the truth, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Tusiwe watu wanapeperushwa kila mahali na doctrine ambazo hazina misingi ya ukweli wa neno la Mungu. Watu ambao wametegwa na mitego ya yule mwovu shetani. Na nyinyi mkishajua plani ya shetani, na nyinyi mnategua mitego yake. Very briefly niseme ya kwamba basi utajilinda namna gani? Nina summarize what I have said. Ni ya kwamba wandugu na wadada, kitu kimoja very important ni kumwamini Yesu Kristo. Ya pili ni kuamini neno lake. Ya tatu ni kubelong, kuheshimu your belonging ya kiroho, shirika yako ya kiroho. Ya tatu ni kuwa busy katika ya nne, sorry, ni kuwa busy katika kazi ya Mungu. Kuwa busy katika kazi ya Mungu. Shikamana na wale mumeitwa pamoja. Amen. Shikamana na wale mlioitwa pamoja. Tumika mahali pale Mungu amekuweka, ili maneno haya ya Waefeso yaweze kufanya kazi katika maisha yako. Belong. Hiyo ndio safety yako. Belong kwa ushirika wako. Na ndiposa wandugu na wadada nasema kwamba kila mmoja wetu lazima ubelong katika ushirika. Kila wiki mnakutana na wandugu na wadada. Jiweke chini ya uongozi wa kiroho ule ambao umekuwa proved ya kwamba hauna dosari. Hallelujah. Ambao umeproviwa hauna manipulation. Kama ni katika ministry yetu tumegawa watu na katika section za fellowship kando kando nyingi nyingi. The one of the reason ya kwamba uweze kukaa katika zinzi, ulindwe, ukingwe, uprotectiwe na hilo neno. Hallelujah.
Na uweze kugrow. Neno la Waefeso 4 ndio neno letu la fellowship zetu. Uweze kugrow mpaka ufike mahali ambapo una kimo kama kile alikuwa nacho Kristo. Hauwezi kupeperushwa na upepo wa uongo hapa na pale, ndugu na dada. Haleluya. Wandugu na wadada, kila mtu ajiposition mahali ambapo haya mapepo hayawezi kumfikia, sababu haya mapepo ni mabaya sana. Angalia anointing ya Samson, ilitangazwa akiwa tumbo ya mama yake, lakini kwa sababu ya uhusiano mbaya ilimshika. Haleluya. Ilimshika. Jua signs kama zile nimesema hapa na pale, signs za huyo roho mbaya. Namba 1, yeye ujaribu kujifananisha, lakini yeye si ye. Biblia imesema nini? Yeye ni umbwa mwitu, anavaa nini? Sikiza mtu kwanza, angalia mienendo yake, usikimbie kurukaruka ndani yake. Yes. Jifunze kutulia na kusikiza. Tena umefunzwa, unajua kile kilicho ndani ya roho yako. Jitenganishe na wale wote ambao unaona ya kwamba wanakulead astray. Jitenganishe intently, purpose, kusudia kufanya hiyo, sababu is for your own safety. Is for your own. Hata kama ni pale unafanya kazi, sikiza watu vile, hata marafiki zako, wacha kusikiza hadithi zao, watakumanipulate. Wataongea juu ya watu wa fulani, wataongea juu ya wanawake, waongea juu ya wanaume. Wanaume ni nyamu. Ukirudi nyumbani utaona bwana yako kama ni nyang'au. Sijui wanawake ni wajinga. Ukirudi kwako utaona bibi yako ni mjinga. Sababu already umemeza hiyo sumu. Oh, biashara si mzuri, pesa ni mbaya, utakuwa maskini. Hao ni wajumbe wa shetani. Okay? Lazima tujifunze kukaa pamoja ili wandugu na wadada tufanye kazi ya Mungu pamoja. Tusiwe manipulated na nguvu za ibilisi. Wengine watakuja wakifufua watu, ndio Biblia inasema, lakini si wa upande wetu. Si wa upande, si kila kondoo, yani kusema kila kondoo lazima tuichunguze kama ni ya upande we, si kila kondoo ya kwetu. Sababu zingine ni umbwa mwi. Mimi nafikiria nimefikisha hapo ya leo. Sasa ukifunza mambo kama haya sijui utaomba namna gani. Hallelujah. Si Mungu awabariki sana. Na Mungu aonekee sana. Praise the name of the Lord. I'm very proud because Mogene Mutare. Don't worry, don't get this in a dictionary. Just leave it. Ni kusema ya kwamba ukiona mtu amehekimika, amefanya nini? Ameshauriwa. Na mtu ambaye hapendi ushauri, hawezi kaa chini katika mafunzo, huyo mtu atatokea. Mtu kimbelembele na mjuaji, ati yeye ndio anajua mambo ya Mungu sana hii, utaona vile atapotesha watu, na kwanza yeye mwenyewe ndio atapotea. Kwa hivyo sisi tumejua kukaa chini ya mafunzo na tunajua hapo ndio nguvu zetu zinatokea. Tusimameni katika jina la Yesu. Nataka kuwaombea katika jina la Yesu. Lakini kwanza in Jesus name, pengine kwa njia moja ama nyingine ulipitia mahali ukawa manipulated, ukadanganywa. Ukiona watu wale upotea katika pombe, katika mihadarati, lazima alikutana na mtu aliyemfanya nini? Alimuelekeza. Kulikuwa na contact. Wasomi wako hapo watatuambia. Lazima kulikuwa na contact. Lazima ndugu na dada, pengine mabaya mbaya amekupata somewhere, somewhere kulikuwa na contact mbaya. Sasa leo katika kiroho tunataka kuzikosesha nguvu. Na sisi tukijua Biblia inasema tukijua hali ya shetani ni kuharibu na kung'oa. Haleluya. Kung'oa misingi yake. Bwana asifiwe sana. Leo tunataka kung'oa hiyo mizizi ambayo ilipandwa na ule mwovu shetani. Pengine ulisikia ujumbe mahali fulani, huo ujumbe umekuwa sumu katika maisha yako. Pengine hata wewe ulizungumza mambo fulani, hata pengine ulitenda mambo fulani. Leo katika jina la Yesu, inua mikono yako, sema nyuma yangu, sema: Mwenyezi Mungu, ninakanusha jambo nililosikia lenye uchawi wa manipulation. Leo katika jina la Yesu naungama dhambi zangu za kutenda matendo Niliongozwa na manipulators, nakanusha nguvu za mapepo hayo, nakanusha uongo wao. Nilisikiza uongo wao, leo ninaukanusha katika jina la Yesu. Inua mikono yako katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Mwambie Bwana ni asante kwa damu iliyomwagika msalabani. Asante kwa msamaha tunaopokea katika Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ukombozi ambao tunapata katika jina la Yesu. Kila mmoja inua mikono. Kwa njia moja ama nyingine umeshakutana na nguvu hizi za ule mwovu shetani. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu leo tunazikanusha, tunazikataa, tunazipinga in the mighty name of Jesus. Tunakataa, tunazipinga in the mighty name of Jesus. Tunajuachanisha pale shetani alitufunga na maneno ya mtu fulani, awe mke awe mume, tunakata hizo cords, tunakata hizo cords, tunakata hizo cords, hizo kamba tunakata. Rapakarabu shalaba. Biblia inasema our father sinned and they are no more, but we bear their punishment. Pengine mababa zetu waliotuzaa, mama ama baba ama babu ama nyanya, kuna mambo ambayo alikubaliana nayo ikaharibu misingi ya nyumba yetu. Tunajitoa katika misingi hiyo ya uongo, tunajitoa katika injili ya uongo. Pengine walihubiriwa injili mbaya wakakataa Yesu Kristo. Pengine walihubiriwa, waliingia dini za ukabila. Leo tunakataa, sisi si wao, tunakataa maneno yao. Pengine walikanusha ukweli wa neno la Mungu. Pengine walitukana Mungu wetu. Pengine wandugu na wadada walikubaliana na mambo mabaya. Leo tunakataa kuwa sehemu ya mwito huo, tunakataa kuwa sehemu ya mwelekeo huo. Ndugu na dada, inua mikono yako, sema nyuma yangu, sema nimekataa kuwa sehemu katika misingi ya kule nilizaliwa, ya any manipulation, iwe ni ya kidini, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya mali. Nimekataa hiyo misingi katika jina la Yesu. Inua mikono yako na sema nyuma yangu, sema Bwana Mungu, ninatambua msingi mmoja, msingi uliosimamiwa na haki ya Mungu na damu iliyomwagika msalabani Calvary. Damu ya Yesu imeshinda damu ya kondoo wengine na ng'ombe wengine na viapo vyote wazazi wangu waliohusika. Leo katika jina la Yesu nasema damu ya Yesu, shinda hizo vita, shinda hayo mapepo, yangoe hayo mapepo, yaharibu hayo mapepo. Hayatanitesa tena, hayataniongoza tena, nimeyakataa katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako in the name of Jesus. Na laani hayo mapepo. I take power and authority kama nabii wa Bwana, kama mtume wa Bwana, kama apostle wa Bwana ambaye amepewa nguvu na uwezo. Chochote tutakachokataa hapa duniani kitakaa kimekataliwa. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kung'oa mizizi ya ule mwovu shetani. Tumepewa nguvu na mamlaka ya kubomoa makao, the stronghold za yule mwovu shetani. In the name of Jesus. Inua mikono yako, naomba Roho wa Bwana penya katika maisha yetu, penya katika maisha yetu, penya maisha ya dada, penya maisha ya ndugu, penya maisha yake, penya kule alizaliwa, penya kwote, pekua katika jina la Yesu. Tuko katika nafasi nzuri sana. Roho wa Bwana tunamuomba ateremke katika mizizi, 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 ang'oe one by one, ang'oe one by one, ang'oe one by one, ang'oe one by one. Shuka Baba, ng'oa one by one. Rapaka raba shaka raba repelebe. Leo nyinyi mapepo na waamuru katika jina la Yesu, waachilia maisha ya ndugu, waachilia maisha ya dada, waachilia maisha ya dada, waachilia maisha ya ndugu. Enda na uongo wako, enda na uchawi wako, enda na uchawi wako, enda na uongo wako. Hatukulagi uchawi wako, hatukuli uongo wako, tunakula neno la Bwana. Tunasema tuachilie, waachilia watoto wetu, waachilia nyumba yetu. Wale wasio hapo watoto wetu wawachiliwe, wawachiliwe in the name of Jesus.
Just speak in tongues, speak in tongues. Penya katika ulimwengu wa kiroho. Rapaka rabu shalaba. Rapaka rabu shalabalaba sekerebe. Raparaba shetelebe. Rapaka robo shalaba. Repelebe shalamalama selebelebe antolomo. Repelebe shalamalama selebelebe antolomo shalamalama. Hallelujah, hallelujah. Wacha utangaze uhuru wako. Natangaza uhuru wako, uhuru wa nyumba yako. Mapepo ya uongo hayatakunasa tena. Mapepo ya udanganyifu hayatakunasa tena. Mapepo ya uchawi haitakunasa tena. In the mighty name of Jesus. Njia zako zing'are. Njia zako zing'are. In Jesus' name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.